Bana,
Kikao cha hela nyingi, kikao cha hela nyingi.
sawa. Bwana, tuko zetu katika viwanja vya Biafra Kinondoni hapa katika mchana ambao Chief Godlove ameamua kuja kutoa kwa kina mama mchele, chakula ambacho naamini kila Mtanzania anatamani kuweza kukila, na leo ndo msaada huo Chief Godlove ameamua utoe kwa kina mama. Doto Magari ni moja kati ya watu ambao wapo na Chief Godlove sambamba kuanzia mwanzo mpaka siku ile ya mwisho. Tuzungumze naye kadhaa na kufarijika na mengi atuambie kuhusiana na tukio la leo. Doto Magari, inakuwaje?
Wadogo zangu vipi? Ah, nye, yani hamuishi na jambo.
Salama kabisa. Na muhimu sana.
Jambo dogo lolote mshajaa.
Ndo tafsiri ya wanahabari.
Sasa kwani yule amjui mtu aekaeka? Au mumjui yule kama eh?
Okay.
Yule si mtu aekaeka.
Sawa.
Halali mpaka ajue dunia kaifanya nini. Au mumjui mdogo wangu Chief Godlove maisha yake.
Tunamjua kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kaamua kujitolea kutoa sadaka.
Ah.
Watu waliongea mengi sana. Chief Godlove hivi, Chief hivi, akanifuata brother, nataka kufanya hamasa.
Ndio.
Sawa bwana, kwa kina mama nigawe mchele.
Ndio.
Nikamwambia fanya hamasa nzuri mdogo wangu ili uwaaminishe wananchi. Maanake wengi wanasumbuka na wewe. Wana wao hujui ukweli wako uko wapi. Sawa, lakini leo onyesha ukweli kwenye jamii. Basi kaamua kuonyesha ukweli mdogo wangu kwenye jamii.
Sasa.
Wengi walikuwa hawajui ukweli wake uko wapi, lakini leo wameamini ukweli wake.
Ambao ni ukweli upi Doto Magari?
Wa kimaisha kama huyu mkweli ya maneno anayoongea kwenye mitandao na vitendo vya ukweli anavyovifanya. Sogeza maiki yako.
Mbona iko mbali Doto?
Sogeza maiki yako wewe bwana. Vipi bwana, unataka kuniumiza mwili wangu nika.
Sawa. Sawa.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo leo kawaonyesha watu jamii kama yeye mkweli na vitu anafanya kwenye mitandao ni vya kweli kwenye jamii.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Sawa sawa. Ndio.
Wengi hujua walikuwa waamini. Sasa si mnamjua yule mdogo wangu mjanja mjanja. Hata mimi ndo nikamwambia kwanza leo wengi wamenifurahisha.
Ah.
Huo mchele tunaenda kupikia mafuta ya mposa.
Ah.
Yaani mchele kama vile una uzito fulani. Yaani vitu vingi.
Ah.
Kuna wengine wamesusa, kuna wengine wamechukua.
Ah.
Yaani kila mtu na imani yake. Si unajua kwenye tukio eh? Kila mtu na imani yake.
Sawa sawa.
Wengi wengine wamechukua, wengi kama wewe umechukua.
Lazima nichukue, si ndio? Sasa kwa kitu kama hichi kwa kijana kama yeye inawezekana ikawa ni fursa pia kwa baadhi ya vijana, lakini pia sio kitu cha kawaida.
Fursa kubwa. Ngoja nikwambie katika maisha yako hivi, ndio maana naambia maisha hana mwenyewe, hakuna sofa. Sawa. Kuna watu wana kipato kikubwa kushinda yule mdogo wangu Godlove. Sio mnanielewa?
Sure.
Watu wana kipato kikubwa kushinda yule mdogo wangu Godlove.
Yeah.
Angalau unamuona maneno maneno maneno, lakini anajitambua na uelewa. Nani anaweza akafanya event kama hii? Usifanye mchezo, riski. Hajatoka bure, katoa pesa. Sawa bwana. Na pesa ndio ikaleta tukio. Hivi sio mnanielewa? Nyie mmesoma waandishi wa habari.
Ndio.
Maana mnamaliza vyuo tu mnakimbilia kushika maiki. Na makamera yenu. Wewe unajua maana ya kamera kwanza?
Ndio.
Kamera unajua maana? Maana kamera ina vitu vingi na maana nyingi.
Sawa sawa.
Sio kumrekodi Doto Magari. Kamera ina vitu vingi. Ujue taarifa, ujue dunia imekwendaje, watendee watu haki, sawa? Kwa hiyo hii ndio haki aliyofanya yeye mdogo wangu. Kuonyesha watu kama mimi ni binadamu kama nyie, msiniwekee mapungufu. Tuwe pamoja na nyinyi, mimi kama nyinyi.
Sawa sawa.
Hivi si unanielewa?
Sahihi.
Kuna watu wana kipato kikubwa kushinda huyu mdogo wangu. Sawa? Lakini hawawezi kufanya ibada kama hii. Wanafanya vitu vya kijamii, yani vya kinyume na maadili ya nchi.
Sawa.
Sawa bwana?
Sure. Sio kitu kidogo kabisa.
Vitu vya kijangili. Yaani mtu anatumia pesa yake anavyojua yeye. Ujue pesa ndo kila kitu. Pesa inaweza kufanya hapa mimi nikakwambia upigwe mpaka uzimie.
Sure. Sure.
Lakini kuna mtu pesa anaiogopa, anatumia kimaadili inavyotakiwa. Na kuna mtu pesa haitumii kimaadili, anatumia kama yeye pesa inavyoitwa pesa. Sio mnanielewa nyinyi waandishi wa habari?
Sawa sawa.
Kuna mtu anatumia pesa kimaadili na kuna mwingine hatumii pesa kimaadili, anatumia pesa kama inavyoitwa pesa. Yaani yeye analithamini lile neno la pesa, asamini maadili ya wenzie, asamini utu. Kwa hiyo pesa ni kitu kikubwa sana na kinafanya vitu vingi.
Sawa sawa.
Ujue pesa ndio imetukusanyisha hapa jamani.
Sahihi.
Kama sielewi au naongopa?
Sahihi. Sahihi.
Jamani wenzangu mlosoma.
Sahihi kabisa.
Hii yote tunaongelea ni pesa imetukusanyisha. Ina maana angekuwa muongo watu wasingetokea. Ina maana pesa yake ndo kanunua vitendea kazi, ndio kweli ndo tumevifuata vitendea kazi. Ina maana ni pesa imefanya kazi. Kwa hiyo Godlove mdogo wangu yuko sahihi.
Sawa sawa.
Maneno hayo ni ya kawaida. Hata mimi kaka yake nilivyoanza mpaka sasa hivi dunia inanitambua. Unajua kwanza nilikuwa sipokeleki mimi.
Sure.
Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi, mwenye nyanya, mwenye kitunguu huyo huyo shapigwa na soko zima la Kariakoo. Lakini sasa hivi nyie wasomi mnanisikiliza mimi.
Sahihi.
Ndio maana narudia tena, maisha hana mwenyewe, asiofaa kafaa.
Sahihi.
Maskini hana kiapo, fukara ashauriki.
Ndio.
Sio unanielewa?
Si ndio?
Sio unanielewa?
Sahihi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mimi, yani ujue mimi wanaonielewa ni wengi kushinda wasioelewa ni wachache. Hata wewe nao ulishiriki. Wewe hapo. Sio unanielewa?
Sikuwepo.
Kwa nini kaamka Doto Magari? Kwa nini kaamka kwa sababu jana afe?
Ah.
Sio unanielewa?
Sure.
Lakini yote anaojua ni Alwa. Lakini leo wanajitahidi waoe karibu na mimi. Wale walikuwa wanasema kwa nini kaamka?
Ah.
Sio unanielewa?
Sawa sawa.
Wao ndo wanazidi kulike na kufollow. Unafanya vizuri. Leo kaona anafanya vizuri, lakini nyuma yale alikuwa haoni.
Ah.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza kutafuta jembe na mchanga. Mfukie huyo.
Si unanielewa? Oya,
Sawa sawa. Kwenye hilo nalizungumza.
namaanisha nyie mnaoniangalia wenye vichogo, wenye kukaa na simu zenu, bando lenu la songesha, una shughuli ya kufanya, tumetoka mbali, tumepambana.
Sure. Kabisa. Sawa sawa.
Yaani ukimwona mtu kwanza, mimi hela nimeipatia uzeni kwa umri wangu sawa. Sijaishika hela ujanani. Kwa hiyo niogope, niheshimu. Dunia naijua iko kiganjani wewe. Mimi naijua dunia kabla, mimi najulikana kwanza kabla hata simu. Kwa kuchukua vya watu. Ndio maana kwa mimi dunia iko kiganjani. Yaani ukinifuatilia mimi utapoteza muda.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Alafu itakuja itakukosti. Mimi ndo mwenye jiji langu.
Sure. Ulichokizungumza hicho, jana nilikuwa Dodoma, nilikuwa nazungumza na legend Dudubaya. Moja kati ya story akakuzungumzia Doto Magari, akasema Doto Magari ni miongoni mwa vijana ambao zamani sisi tuna hit tulikuwa tunawaona vijana nini, mambo yalikuwa mengi, lakini sasa hivi amebadilisha industry. Imefika hatua yeye unamtofautisha Doto Magari sio chawa, ni influencer ambaye
Mimi ni influencer na nimeajiri watu waliosoma kwanza. Hilo utambue. Na watu 8 waliosoma. Wakaka 4, wadada 5. Yaani kila siku wananichomea ubani mimi niamke salama. Mimi ndo nawapangia kazi. Wewe leo utaposti, wewe leo utamsikiliza yule. Hivi sio unanielewa? Ndio maana nikamaanisha kuna watu walikuwa wanataka asiamke huyo. Kwa nini nikaamka? Lakini leo yule alikuwa anataka mimi nisiamke, leo ndo nimemwajiri. Jamani mnanielewa? Lakini nyie vichogo mnaoniangalia, viskolokwinyo.
sio swala dogo kabisa.
Hamuishi bila kumwambia mtu huyo. Acheni, badilikeni. Maisha ya katalizimu haya.
Sawa, kwa sababu sasa
Maisha ana mwenyewe, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Na ndio leo nyewe wenye digrii mnamsikiza mimi mwenye zero.
sawa, kwa sababu Dudubaya alikupongeza kwenye hilo, pengine kwa sababu ni influencer wa jamii, labda uliweke sawa hili jambo, kwa sababu jana kidogo ilitokea mtafaruko, yeye na Manguruwe waligombana jana.
Samani. Mimi niko katika event ya mdogo wangu Chief Godlove. Usiniingizie kazi za watu. Nakwambiaga kila siku mimi najitambua. Hapa tuko kwa Chief Godlove. Tunaangalia hamasa yake, tuko kwenye event yake ya kugawa sadaka. Leo unaniingizia habari za watu, samani.
Kwa sababu ni mapigano.
Niulize biashara zangu za magari, tukimaliza basi. Usiniulize biashara ya mtu. Sawa? Au niulize kampuni zangu nilizoajiriwa. JNM Cargo vipi, nasafirisha vipi mizigo?
Si ndo nakuja huko.
Wateja wanapataje raha?
Si ndo nakuja huko.
Wateja wanakuaga wanakeleka na nini kwenye kampuni yako ya JNM Cargo? Mimi ndo nakwambia wateja hawakeleki, wateja wanafurahia huduma zetu kupitia JNM Cargo kwa njia ya usafiri wa bahari toka China tu Tanzania tunasafirisha mizigo. Hilo ndo loliacha. Na kampuni yangu ingine Azam Pesa. Hivyo ndo vya kuniuliza. Unaniuliza mtu manguruwe, nitakupiga kibao nishtakiwe. Faini yako sasa hivi mnakimbiliaga faini.
Sinajua ndugu yako wewe.
Ninayo. Sijui kusoma lakini ninayo. Shauri zako.
Sinajua mtu wako kabisa wewe.
Niulize Azam Pesa siku hizi imeboresha vipi? Azam Pesa kwenda kwa Azam Pesa bure. Azam Pesa kwenda kwa mtandao mwingine makato kidogo. Ndio uingie kwenye mtandao huo. Hata ukiwa vijijini tumia Azam Pesa. Mimi sasa hivi kwanza nyie mnaoniangalia. Kama mtu hana Azam Pesa simpi hela.
Mimi ninayo.
Kama mtu hana Azam Pesa simpi hela. Mwiko wapi? Toa, njoo. Njoo, kama una Azam Pesa nakupa hela. Unatumia Azam Pesa kupitia Azam Pesa. Ipo, lete. Huyu anatumia Azam Pesa kwenda Azam Pesa, makato hamna, ni bure. Lakini kwa mtandao mwingine hata kama una Azam Pesa tunakutumia kupitia Azam Pesa kwenda mtandao mwingine, makato ni kidogo. Download ya. Tafuta mfumo upate. Huyu sawa. Unamwona? Huyu hapa. Unaona? Mtandao wa Azam Pesa huo ulivyokuwa wewe. Sawa, lete 5000 nikupe 5000 mzee. Lete 5000. Nani anacheka? Nani anacheka? Nani anacheka? Lete 5000 mzee. Lete. Unaona? Jamani wote tutumie mtandao huu sasa hivi. Azam Pesa. Azam Pesa ndo kila kitu ulimwenguni. Lete, lete mzee, wewe una Azam Pesa toka muni. Lete mzee 5000. Jamani, tutumie mtandao wa kisasa sasa. Unaona mambo hayo?
Sahihi.
Mambo ya Azam Pesa. Lete mzee wangu. Hii hapa lizo. Hauna makato huu mtandao jamani. Huu mtandao hauna makato, Azam Pesa. Kuanzia sasa hivi Watanzania wote tutumie Azam Pesa kwenda Azam Pesa. Hata kama una mtandao mwingine nitakutumia kupitia Azam Pesa, makato yake hayakuumizi kichwa. Mzee, 10 lako hili. Kanunua umeme. Maana una wewe ulipagi umeme mvivu, unadaiwa sana.
Basi Doto Magari, mimi nafikiri tukuache ukaendelea na shughuli zingine.
Tuendelee.
Ile Doto Magari, katika vitu ambavyo sijawahi kuuliza nafikiri na sijawahi kuona kuviendekeza, masuala ya mipira.
Wewe una akili sana. Usinitie njaa mimi. Mimi mtoto wa mjini bwana.
Ndio.
Mimi sina timu. Unaona kunitia njaa mdogo wangu.
Timu ni njaa Doto Magari.
Mimi najua hayo mambo ya mjini. Mimi sitaki kabisa. Katika influence yangu na ukelele wangu wote wa maneno, mimi kwenye mpira mbali mbali.
Usije ukanitia njaa.
Na mpira hujacheza Doto.
Usije ukanitia, kumbe una akili. Mimi siko sichezaga mpira.
Nigie 10,000 sasa unisifia bure.
Mimi sichezaga mpira. Njoo ofisini, njoo ofisini kwa ajili. Na magari yanaenda Zambia. Wewe dereva, leseni unayo?
Eh, najua kuendesha. Leseni.
Umepimwa akili?
Ah, acha mambo bwana.
Oya, wanangu, Mama Samia 2025 mitano tena. Hakuna kama mama, alipo mama na sisi tupo. Mama Samia 2025 mitano tena. Alipo mama. Samahani, usinitajie watu wajinga hao. Usije karibu kikao hichi. Mama Samia 2025 mitano tena. Hakuna kama mama. Ulipo mama na sisi tupo. Mama ndio mnifahamu tu magari nina hela. Mama sio kusoma lakini nina hela.
Na hapa ipo.
Unasemaje wewe? Bana samahani bwana, mimi niko CCM.
Doto Magari, shukran sana.
Anauliza niangalie site kama ni yenyewe.
Wewe dola 10,000.
Shukran sana.